Kuendelea na safari, na hiyo ni kutokana na ajali ya treni nyingine ya mizigo iliyotokea katikati ya kituo cha Makutupora na Saranda mkoani Singida. Abiria hao wamefunga barabara ya Kikuyu inayotumiwa na viongozi wa serikali na baadhi ya wizara ili kushinikiza uongozi wa shirika la reli nchini, yani TRC, kuwatafutia usafiri mbadala na kusababisha tafrani kwa muda kabla ya jeshi la polisi kutuliza ghasia hizo.
Lakini hapa tumefika tokea saa 3. Ile saa 3 mpaka saa hizi ninavyokuambia hatujajua treni tunaondoka saa ngapi. Kutokana saa 8 na saa 3 ile walituomba kwamba imepatikana itilafu, hivyo tutaondoka saa 8:30. Sawa? Lakini ile saa 8:30 ilivyofika hatukupatiwa taarifa yoyote.
Sisi tumetokea Dar es Salaam tunaenda Kigoma.
Sawa.
Jana tumefika Morogoro kule naniliu injini imezima, tumekalishwa masaa 5 pale. Tuna watoto wanatulilia njaa. Tumevumilia. Tumefika Dodoma saa 3 hapa, tumeweka tokea saa 3 asubuhi mpaka saa hizi. Hamna chochote kinachoendelea. Yani wanathamini mizigo, bei wala mizigo kulileta huku, sio wanatukalisha na njaa. Watoto wanatulilia njaa, hawajala tokea jana.
Tumepata breakdown ya treni ya abiria ambayo ilifika hapa mitaa saa 3:30 asubuhi. Sasa baada ya kufika, kwa bahati mbaya sana, kuna treni yetu ya mizigo ambayo iliondoka hapa alfajiri ya leo ikawa imepata ajali ya ndogo kati ya stesheni ya Saranda na Makutupora. Sasa kwa mazingira ya ajali ile ambayo ilikuwa imetokea, ilitulazimu tutumie treni ya abiria, kwa maana ya injini ya treni ya abiria kwa ajili ya kwenda kutatua lile tatizo. Kwa treni ya abiria iliondoka hapa kama saa 4:30 hivi, ile injini yake kwa ajili ya kwenda kurescue tatizo lile. Sasa makadirio yetu ilikuwa kwamba ile jambo lingechukua masaa kama 4 hivi. Lakini baada ya kwenda kule wakawa wamekamilisha kwa kuchelewa kidogo. Lakini hivi tunavyoongea tayari njia imekwisha tengemaa, kwa maana ya kwamba ile tatizo limeisha na ile injini ambayo tulikuwa tumeitoa kwenda kutatua tatizo tayari inarudi hapa stesheni.
Joyce Mwakalinga hivi sasa yupo stesheni Dodoma. Joyce, nashukuru kushiriki kwa wakati huu. Tuambie hali halisi kwa wakati huu ni ipi?
Shukran sana Ivona Kamuntu kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Wakati tunazungumza wakati huu tayari treni hiyo imekwisha ondoka takriban dakika kadhaa zilizopita, ilikuwa ni saa 1 na dakika kama 56 hivi ndipo treni hiyo imeondoka, na sasa hapa hali imetulia, hakuna vurugu tena, na abiria hao wamekwisha ondoka kuendelea na safari hiyo. Lakini kama ambavyo umesikia taharuki hiyo ilitokea ilikuwa majira ya saa 11 hivi. Ninaye hapa stesheni ama mkuu wa kituo hiki hapa Dodoma, Festo Mgomapayo. Hebu tuambie, kutokana na usumbufu ambao umetokea kwa abiria, ninyi kama wasimamizi mmewasaidia kwa kiasi gani? Nini hasa mmekifanya kuhakikisha kwamba mnafidia ule usumbufu ambao wameupata?
Kimsingi ni kweli kwamba kumetokea mkwamo wa abiria hapa kwetu ambayo ilikuwa asubuhi. Shirika kwa kutambua thamani ya wateja wetu, kwa kuwajali, kimsingi tumetoa huduma za jamii bure, lakini pia shirika limeweza kutoa huduma ya pesa ya chakula kwa ajili ya abiria wetu. Kila abiria amepewa pesa ambayo tumeandaa utaratibu wa malipo. Wakati wanaendelea kwenye treni watakuwa wanalipwa zile fedha kwa ajili ya kununua chakula ndani ya gari la treni.
Ni kiasi gani kile ambacho mnawalipa?
Tunawalipa shilingi, mlo mmoja ni shilingi 3,000. Mlo mmoja ni shilingi 3,000. Ndio.
Na shida hii imekuwa ikijitokeza mara kadhaa. Ni nini hasa ambacho kimekuwa kikisababisha, kwa sababu sio mara ya kwanza abiria kukwama kwenye eneo hili?
Ni kweli tunapozungumzia ajali ni jambo ambalo huwezi kutazamia litatokea saa ngapi.
Sasa hata kwetu pia changamoto zipo, japo hazitokei mara kwa mara. Kwa mfano hii ya leo ilikuwa ni treni ya mizigo ambayo ilipata ajali maeneo ya Makutupora na Saranda, ambapo kuna treni ya mizigo ilikuwa imepata hitilafu kidogo. Hivyo tulilazimika kutumia injini ambayo ilikuwa inafanya kazi ya abiria kwa ajili ya kwenda kunasua ile tahadhari ile ajali na kuweza kurudi kuja kuweza kutembeza treni ya abiria.
Na mna askari hapa kwenye kituo cha polisi ambao huwa wanakuwa hapa, lakini kwa vurugu ambazo zilitokea mpaka kuzuia msafara wa baadhi ya viongozi, sijui viongozi ama askari wa hapa walikuwa wapi?
Kwanza niseme kwamba kilichotokea, watu ambao walikwenda kufanya vurugu mitaani, naweza nikasema ni kama wahalifu kama wako wahalifu wengine, kwa sababu kimsingi jambo limetokea hapa stesheni. Kuna sababu gani uende ukafanye vurugu za kufunga barabara mitaani? Kwa hiyo nafikiri askari wetu wamefanya kazi nzuri sana, walikuwepo, na nashukuru pia kwa uongozi wa wilaya na mkoa waliweza kutusaidia kuongeza nguvu ya askari na wakaweza kutuliza ile hali ikawa vizuri.
Nakushukuru sana na nikutakia usiku mwema.
Okay, asante, asante.
Festo Mgomapayo, mkuu wa stesheni hapa jijini Dodoma, tukizungumza naye wakati huu. Hayo ni machache kwa yale ambayo yalitokea siku ya leo na kusababisha taharuki hiyo, lakini sasa hali ni shwari.
Asante sana Joyce Mwakalinga.
Azam TV, burudani kwa wote.